Sasa wewe fikiria na nadhani ni Bwana Diamond alisema bwana, hii kazi ya Cheka Tu ni yangu nikiwa mimi na Koi. Kwa hiyo Baba Levo kama chawa, nenda kaangalie maslahi yangu. Naenda kuangalia maslahi ya bosi wangu Bwana Diamond Platnumz. Sasa nitakubalije kumleta comedian wa hovyo mbele ya bosi Diamond? Nifukuzwe kazi kwa sababu ya uhanangwa wako, never. So all in all, nadhani cha msingi na cha muhimu ni kuhakikisha kama alivyosema mzee Zembwela hapa, kuhakikisha tunapata mchekeshaji ambaye yuko katika kiwango cha hali ya juu sana, kwa sababu Zembwela ameelezea kuhusiana na mambo ya zamani na kila kitu, it's okay, lakini sisi wengine tunaangalia comedian international, tunaangalia wachekeshaji wa nchi mbalimbali kupitia YouTube na vitu kama hivyo. So tunataka comedian ambaye tutamchukua awe na uwezo wa kwenda kuchekesha huko, na kama Zembwela alivyosema, hakuna haja sio ya kunyoa upara mkubwa, mtu anakuja na upara wake, tutakufukuza na upara wako, utaenda kupata shida ya kuvumilia nywele ziote tena. So still tunataka tuone mtu ambaye ana akili. Uchekeshaji ni akili.